Wakiwa kwenye maandalizi ya mwisho kuwakabili wapinzani wao Medeama FC ya Ghana, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ametoa maagizo mazito kwa wachezaji wake wote kuanzia kwenye safu ya ushambuliaji na ulinzi. Ipo wazi kuwa baada ya kucheza mechi tatu katika hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika, safu ya ushambuliaji ya Yanga ilitupia mabao mawili huku safu ya ulinzi ikiruhusu kufungwa mabao matano. Mabao yote mawili yalifungwa na kiungo Pacome Zouzoua, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly akitumia pasi ya Kennedy Musonda, na kwenye mchezo dhidi ya Medeama aliposepa na kijiji. Gamondi amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa kila sekta kutimiza majukumu kwa ushirikiano, ikiwa ni upande wa ushambuliaji kutumia nafasi watakazopata kufunga na upande wa ulinzi kuzuia kutokufungwa. Ni hatua ngumu tuliopo na hata ushindani ni mkubwa. Kinachotakiwa kwa wachezaji wote ni kuongeza ushirikiano na umakini. Pale washambuliaji wakipata nafasi ya kufunga bao, ni jukumu la timu nzima kushirikiana kuona namna gani tutazuia kuruhusu kutokufungwa. Ukitaka kushinda ni lazima ufunge na kuzuia kufungwa. Ikitokea ukafunga na kufungwa, inaongeza ugumu katika kufikia malengo. Ninawaamini wachezaji wote wanajituma na kutafuta ushindi kwa juhudi, hivyo kwa mechi zinazofuata naamini itakuwa hivyo, nukuu ya Gamondi. Desemba 20, Yanga inatarajiwa kuwa uwanja wa Mkapa kusaka pointi 3 dhidi ya Medeama. Mchezo uliopita wakiwa ugenini waligawana pointi 1-1 kwa kufungana bao 1-1. Kwenye kundi D, Yanga ina pointi 2 ikiwa nafasi ya 4, huku vinara wakiwa ni Al Ahly wenye pointi 5. Naitwa Dizo Click.